E bwana, tuko na huyu mrembo Peace aliyemkera Paula na kufanya Paula bwana azuie video ya Marioo kutoka, video ya wimbo wa Njozi wa kwake Marioo ambao ulikuwa utoke tarehe 10 Oktoba 2025, lakini Paula baada ya kuona baadhi ya vipande ambavyo hakufurahishwa navyo, hasa vipande ambavyo huyu mrembo ambaye jina lake anaitwa Mponda Sikujua, huko kwenye mitandao ya kijamii anaitwa Mponda Sikujua, lakini jina lake anaitwa Sikujua Mponda, au sio? Sasa video ambavyo huyu Sikujua vipande ambavyo huyu Sikujua alikuwa akionyesha mahaba mazito kwa Marioo, Paula bwana akasema hivyo vipande vinatakiwa vifutwe ndio hiyo video iweze kuachiwa. Na Marioo alisema kwamba ni wivu ndo umemjaa Paula, so ndio maana akaamuru kwamba hiyo video bwana vitolewe hivyo vipande ambavyo Paula hakuvipenda ndio video iweze kuachiwa. Marioo akaja akalalamika kweli kweli na kudai kwamba ametumia gharama nyingi, kwa hivyo akaomba mashabiki wamuombe Paula, wamsaidia kumuomba Paula aweze kuruhusu hiyo video ya wimbo wa Njozi iweze kutoka na hivyo vipande ambavyo Paula ameamuru vifutwe visifutwe. Sasa huyu Sikujua Mponda ni dansa, lakini pia ni modo ambaye kwa mara ya kwanza kabisa kufanya video na star mkubwa ilikuwa ni Diamond Platnumz kwenye video ya wimbo wa Mapozi kama mnakumbuka. Unaona bwana, huyu ndo mdada ambaye alikuwa anamuosha miguu Diamond Platnumz. Ukipita kwenye ile video utakuta mdada ambaye alikuwa anamuosha miguu Diamond Platnumz ndo huyu Sikujua Mponda, bonge moja la dada. Kwa hivyo Paula akaona hapana bwana, vitu vingine na ruhusu sawa, lakini hiki hapana. Sasa watu wanajiuliza kwamba mbona kwenye video ya Marioo ya wimbo wa Hakuna Matata, Marioo amejiachia sana na Rita Robert, na Rita Norbert, yule video vixen wa Diamond Platnumz, na Paula hakusema kitu. Kwa nini? Kwa nini hii Paula akasema hapana? Kwa nini kwa Sikujua Mponda Paula akasema hapana? Kwa nini Rita alimruhusu Marioo ajiachie lakini Sikujua Mponda anasema hapana? Why? Unaona bwana, sasa ni kitu ambacho watu wanasema kwamba inawezekana kweli Sikujua Mponda kukawa kuna kijinamna kilichofanya Paula akasema hapana.